Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Atake astake. Nimesikia amemleta Miquissone. Ina maana anasema mtoto yule Miquissone alikuwa darasa la kwanza kipindi kilichopita, wakamvusha wakampeleka darasa la nne, kule kafeli, wamemrudisha darasa la kwanza, alafu anakuambia tumerudisha mwamba. Sasa tunasema wamemrudisha Miquissone kule kafeli nini mpaka anamrudisha? Kwani biashara ishaishi? Tutamuona kwenye mechi ya tarehe 13 pale Mkwakwani Tanga kwenye ngao ya hisani. Mechi ya Yanga dhidi ya Azamu, kwangu mimi hawachomoki. Tunakwenda kuwaonyesha kazi ya Azamu, kazi ya kwenda kufanya kuuza juisi ama kwenda kufunga madishi ya Azamu. Feitoto amekimbia chuo Yanga, amekwenda kwa Azamu. Tunakwenda kumuonyesha kwamba huku ulikokwenda hawa na kazi mbili, kuuza juisi ya Azam Cola ama kufunga madishi ya Azam. Umekimbia chuo Yanga unakwenda Azamu, why? Kwa nini? Sasa tukutane Mkwakwani Tanga, Feitoto na kwenda kumuonyesha hii hapa jinsi gani. Na Feitoto akijaribu kumkaba Skudu, kadi nyekundu inamuhusu. Feitoto akijaribu kumkaba siku hiyo Skudu aka Mbappe, kadi nyekundu inamuhusu. Kafu wenyewe ametoa angalizo, Skudu aka Mbappe ukimkaba kadi nyekundu inakuhusu, utasababisha faulo, utasababisha penati. Sisi tunaleta timu si ya kuweza kushindana na wale watoto wa Simba SC. Sisi level zetu ni za kimataifa, na ndio maana msimu uliopita wameishia robo finali kama miaka iliyopita, sisi tumeishia tumeenda kutoka kwa kanuni kwenye fainali. Huo ndio tofauti baina ya wananchi na watoto wa Mudi. Hizi level watoto wa Mudi hawawezi kuzifikia. Sisi ni wakubwa tunatembea, wao wanatambaa, alafu bado watu hao hao wanataka kushindana na sisi. Hivi wataweza kweli mziki huu kweli? Na leo kuna surprise nyingine huko ndani. Sasa hii surprise nikiiangalia, nikizoom kwa jicho langu la pili, namuona Messi anatoa ndani ya nyumba
Za ndani.
hizo za ndani. Wewe tumesikia kuna surprise. Wao surprise ni Miquissone, ambao Miquissone msimu uliopita tumemwona. Sisi surprise yetu Messi anatua ndani ya nyumba. Unaona vijola?
Ngoja kwanza.
Umeona vijola?
Ngoja, ongea kwa kujiamini, nataka nisikie ukiongea kwa kujiamini nini eh? Asema nini?
Nyinyi mjuzi mmesema kwamba mna surprise.
Ndio.
Mwisho wa siku tumemwona mmerudisha tena matapishi ambao ni Miquissone.
Sio Tumerudisha mchezaji ambaye alikuwa analipwa pesa nyingi. Pesa nyingi, unajua pesa nyingi? Miquissone amerudi. Sasa nyie mmemrudisha nani ambaye ana thamani? Yanga kuna mchezaji gani mwenye thamani? Nani? Hebu niambie nani?
Unajua unapozungumzia mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi ndani ya Tanzania hii, Yanga ndio imevunja rekodi, ni Aziz Ki peke yake. Hao wengine naona ni wazururaji.
Milioni 23.
Mfano haraka haraka. Chama alitaka kuondoka kwa mabwana. Chama akaenda kwa Engineer Hersi, bwana mimi nataka pesa. Nitazipataje? Naomba unitikishie kwa hawa mabwana, wewe jifanye kama unanitaka.
Nilimwambia story ya Yanga.
Baada ya Engineer Hersi kutikisa ule mziki, hawa mabwana akaingia kingi. Ni kweli akamwaga pesa kama za Aziz Ki. Lakini sasa wanakwambia biashara lazima uwe na faida. Hivi unapotupa pesa nyingi kama ile kwa Chama, uhakika kubeba ubingwa kwanza hana. Mimi ninapomwaga pesa na uhakika kubeba kombe la ligi, na uhakika kubeba kombe la kafu. Je, huyo na uhakika gani na mwenzie yule Azamu?
Uhakika wangu wa kwanza Super League. Super League. Klabu kubwa ndo zinashiriki huko. Watakiwa ujue nikichukua Super League nachukua sijui Azam Federation, makombe yote nakusanya mpaka kikombe cha chai kitakachotokeza msimu huu nabeba. Yaani siachi chochote msimu huu na tumejipanga. Yaani unatakiwa ujue tu tumejipanga.
Hapo hapo kwenye Super League. Katika orodha ya watu Super League imeingia timu 8. Nasikia Simba Sports Club ndio timu ya mwisho, timu ya 8 katika zile timu zaingia hivi. Kwa sababu gani mmewekwa timu ya mwisho?
Sio timu ya mwisho.
Kwa sababu gani mmewekwa timu ya mwisho?
Sio timu ya mwisho. Kwanza yani wametuweka kwenye mfumo wao. Wameona Simba ikicheza kwenye nafasi hii tutakuwa hatujapoteza watu ambao wanaangalia Super League. Umeona? Unajua Simba ni klabu ya kwanza kutazamwa Afrika. Historia atakayojua. Simba ni klabu ya kwanza kutazamwa Afrika. Sio, unanielewa eh? Kwa hiyo Simba kwenye nafasi yoyote tunafiti. Na ndio maana Super League tulipoingia sisi, Super League imekuwa imechangamka. Unajua Super League hata Watanzania huko hatuna habari, lakini Simba imewakilisha kwenye ile nafasi. Na tutawakilisha kwenye ile nafasi kuitendea haki. Hatuendi kushiriki, tunaenda kuchukua ubingwa na kurejesha Tanzania. Tukitoka hapa.
Hapo tunakuja kuchukua NBC. Tukitoka hapo tunachukua si klabu bingwa, tukitoka hapo si Azamu, si nini, si vyote tunakusanya.
Ila kumbuka hata msimu uliopita hayo maneno na kauli hizo mliziongea, lakini hatimaye mwisho wa siku imekuwa ni porojo tu, na hatimaye wale ambao mlikuwa mkiwabeza wamechukua ndoo zote.
Kwanza kabisa sisi tumeshiriki klabu bingwa, hatujacheza best loser msimu huu, unajua eh? Kwa hiyo msimu huu tumejipanga, tumejiweka vizuri. Kuna watu ambao wamecheza klabu bingwa na wamefikisha timu zao kwenye fainali. Kwetu wapi?
Huu mnazihitaji best loser.
Tuhitaji best loser msimu huu. Msimu huu kwanza tusipofika fainali tunaandamana. Tusipofika fainali tunaandamana. Msimu huu fainali na tunachukua ubingwa.
MZEE Wa Utopolo, mmesikia?
Hivi mimi najiuliza hili kombe la Super League linawakilisha nini? Mpaka sasa hivi sijaelewa mpaka sasa hivi.
Ngoja nimueleweshe.
Ngoja. Nakutolea mfano.
Sijaelewa
Kombe la klabu bingwa ina maana nakutana kati ya bingwa alobeba ubingwa wa ligi, kombe la shirikisho wanakutana kati ya bingwa alobeba kombe la shirikisho, si ndio hivyo jamani? Haya, kombe la Super League ile linamaanisha nini? Sielewa mpaka sasa hivi.
Super League namuelewesha. Super League linashiriki klabu ambazo zinafahamika, klabu kubwa Afrika ndio inashiriki kwenye Super League. Wewe huoni mpaka kwenye klabu bingwa, si hatua za makundi hatumo, unajua hatuchezi hatua za makundi. Hilo nataka ulijue. Moja kwa moja tumeenda kwenye hatua ambazo za msingi, ambazo huku mnapopatuka ndio ufike kwenye zile hatua za msingi. Kwa hiyo ndio maana klabu bingwa Afrika sisi tunaenda kushiriki na kuchukua ubingwa kurudisha nyumbani. Uhakika huo upo, uko wazi kwa namna tulivyojiandaa msimu huu. Wewe mwenyewe msimu huu unaonaje? Kwanza Miquissone ana habari kama Miquissone kasha saini. Ana habari? Una habari?
Naam.
Miquissone. Au una habari? Jibu, una habari una?
Huyo Miquissone mzungumzia.
Jibu swali kwanza. Habari
Hao darasa la kwanza. Miquissone mara ya kwanza alikuwa darasa la kwanza. Wamemrusha, wamempeleka darasa la 4. Wamekutana mwalimu aliyochangamka, kaona mtoto yule mbumbumbu, amemrudisha darasa la kwanza. Kwa karudi darasa la kwanza. Sasa hii Super League niwaambie hivi ndugu zanguni, CAF hapa anajaribu kuficha ficha tu. Klabu bingwa wanachezesha kati ya bingwa na bingwa na bingwa, si ndio hivyo? Shirikisho wanacheza bingwa kati ya bingwa na bingwa. Kwenye hili kombe la mabwana anaocheza, niwaambieni kitu, CAF hapa anajaribu kuficha ficha. Hili kombe itakuwa CAF anyooshe aseme hivi, tunakutanisha kati ya waliofeli kwenye ligi na waliofeli kwenye ligi, yani waliodanga kwenye ligi hawana hata kombe la loser, ndio wanaenda kukutana na ndio maana ukiangalia wanakutana kati ya pipa na mfuniko, na ndio maana ukiangalia wanakutana watoto watupu, watoto kwa watoto. Bado ushawahi kuona wanacheza na watoto?
Hawa wanaocheza nao leo wenyewe walipokuja wakasema tunacheza na Simba au Yanga. Hebu imagine hapo. Wameulizwa klabu gani mnaoifahamu Tanzania? Simba. Kwa nini hawajasema Yanga? Kwa sababu inawezekana inawezekana tayari.
Inawezekana, kwa sababu sema subiri hapo hapo, Inawezekana kwamba nyinyi mlishacheza nao na ndio maana wanawafahamu. Huyu hajawahi kucheza naye na ndio maana afanyeje, hamfahamu. Sawa, huwezi wewe ukamjua mke wangu mimi, lazima huwezi kumjua bila wewe kutembea naye.
Leo siwezi kumjua, lakini kwa jina naweza nikamjua. Kama ni jirani yangu kwa jina nitamjua. Kaizer Chiefs wa Yanga hawajui Kaizer Chiefs. Hujue kwamba Tanzania timu ambayo inafahamika, timu ambayo inatazamwa sana Tanzania nzima.
Wewe ulicheza naye ndio maana labda akakupiga.
Yule anajua kwamba huko naenda kucheza na Simba, kumbe kuja kucheza na Yanga. Kwa hiyo alivyokuja akashaanza kumbe Yanga. Kwa hiyo hapa leo tushuhudie Kibonde anakuja kupiga kuondoka.
Wewe alijua kibonde wake. Alijua wewe kibonde wake anakuja kukutana naye.
Alijua kuja, aliposikia ni Yanga kidogo. Simba angeshtuka ujue.
Lakini yule uliwahi misimu yote alikuwa anakupiga kila kukutana naye.
Sasa hivi anaogopa kwa sababu anajua tayari kuna wachezaji wazito. Kuna wachezaji wazito.
Unajua maneno anayozungumza kwamba anasema anakuja kukutana na Yanga haijui. Wale mabwana kwanza tulivyowapelekea barua wakauliza wapi Tanzania, wakasema ndio Simba, akasema hapana, kama sio Simba tunakuja, lakini kama wale vibonde wetu. Unakumbuka kwenye ilikuwa kombe la klabu bingwa tena Aziz Ki huyu kampiga chuma hapa, kampiga chuma na kule. Na ndio maana akasema tunaenda kucheza na kibonde, sisi tunataka mtu mwenye level kama za kwetu. Walivyoona nembo ya Yanga wanadandadanda mpira hivyo, akamwambia welcome to Tanzania. Ndio maana ameamua kuja.
Kwanza
Lakini wangeamua wangesema hao wasingekuja, hawa ni vibonde. Yaani hawa ni vibonde kama unavyoona mimi ninavyokutana Azamu.
waliuliza, sikiliza, waliuliza je, ni timu ya wanasiasa? Swali waliuliza. Lakini waliongea ni language ile, unajua ni timu ya wanasiasa, wakaambia ni klabu ya Young Africans. Walijua ni timu ya CCM. Sio, unanielewa vizuri? Wasema tunaenda kucheza na wananchi, ni timu ya, unaona ni sawa kama ni CCM ndio wakasema Afrika. Kwa hiyo bado hawajaiweka akilini mwao kwamba kuna Yanga. Kwa sababu Yanga yenyewe wanacheza tu best loser. Hawajafika kule ambao wanakutana na miamba, mchezaji mmoja analipwa bilioni 2, sijui unanielewa? Wao wanakutana tu na wale wachezaji wa milioni 7, 14, milioni 40 hivyo, lakini klabu ya Simba inakutana na wachezaji wenye gharama kubwa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ndio maana Simba ni timu ambayo inajulikana kila kona ya dunia. Yaani sasa hivi Messi mwenyewe alimposti mchezaji wa Simba. Hajui. Messi alimposti mchezaji wa Simba. Eh? Chameloni. Na maana hujui? Alimposti akasema Simba sasa hivi imeendelea na wachezaji wakubwa. Kwa hiyo ni pale Simba si msimu huu, yani kwanza kila mchezaji alikuwa anasajiliwa mimi napata mwili. Napata, ndio maana hata jezi ni bana, nanenepa.
Alafu unasikia bwana? Hebu tufunge mjadala. Hawa mabwana na Azamu, ukiwasikiliza vizuri unaweza ukasema bonge la timu, ila mkikutana uwanjani unajipigia tu. Sasa kuna kauli moja amezungumza hapa. Anasema anakwenda kuchukua ndoo ya nini? Muulize lazana kuchukua ndoo.
Super Ligi.
Sasa sikiliza, huyu kila siku wakati tunakutana, akienda kuchukua ndoo ya Super League ailete Tanzania hii. Naomba kwenye hivi mtaanza kucheza kabla ya mechi ya Tanga. Tutakapokuja kukutana hapa kwenye ligi hapa, kutafuta pointi 3. Huyu bwana naomba ndai 100,000. Nampa mimi. Akirudi na ile kombe.
Wewe unasikia au usikii?
Nimesema bwana muiweke hii.
Sije ukanikimbia.
Huyu bwana akirudi na ile kombe la Super League, tutakapokuja kukutana kwenye ligi kuu baina ya hawa watoto wetu, vibonde wetu hawa, hawasindikizaji FC. Ukibeba hiyo ndoo ilete hapa Tanzania. Tukikutana jamani, naomba ndai 100,000.
Jamani, asije akanikimbia.
Naomba ndai 100,000.
Asante sana.
Huyu ni msindikizaji.
Asije akanikimbia.
Nimesema hivi,
Asante sana.
Asije akanikimbia.